Singers tuliandaa hii Namungu Fun Run, ni mbio za kirafiki, lakini tuliwashindanisha na hivyo tuliweka mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na mshindi wa kwanza tulimpa medali pamoja na zawadi ya shilingi 500,000. Mshindi wa pili pia alipata medali yake na zawadi ya shilingi 300,000. Na mshindi wa tatu amepata shilingi 200,000 pamoja na medali. Ndani yake kulikuwa na charity program, huduma za kijamii, tisha marafiki mbalimbali, wengine walijiandikisha kukimbia na wengine walitoa sadaka kwa ajili ya kununua vitabu ili tuweze kuvigawa katika jiji la Dar es Salaam. Na baada ya kukimbia tulikwenda kugawa hivyo vitabu. Kwa nini vitabu? Vitabu ambavyo tulichagua kugawa ni kitabu cha Jipatie Amani Moyoni pamoja na Pendo Lisilo Kifani. Tunatambua kabisa kwamba dunia ina misukosuko ya kila namna na watu wanapitia misukosuko mbalimbali. Wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo. Na Ellen Singers kama kikundi cha uimbaji tumekuwa tukifanya huduma za kuwatia moyo wajane, yatima, walemavu na watu wenye changamoto mbalimbali kama wanaoishi peke yao, wanalea watoto peke yao, ili kurejesha matumaini kwa watu ambao hawana tumaini. Lakini pia kuwaeleza kwamba kuna Mwenyezi Mungu anayewapenda zaidi, kwamba haijalishi wanadamu wanawatazamaje, lakini Mungu anawatazama vizuri. Katikati ya programu hii pia ni katika kusherehekea miaka 10 ya huduma zetu za kiuimbaji na kiuinjilisti. Tuliandaa vitabu 912. Zile flyers zilikuwa 36,000. Na kwa hiyo tumepita vitabu vyote tumegawa, maanake tumefikia watu 912. Tumefurahi kukutana na watu mwingine unakuta kabisa kabisa amekata tamaa ya maisha, na hivyo anauliza nawezaje kuwapata, yani kwa mawasiliano zaidi. Kwa hiyo tumeweza kumpa hata mawasiliano, tulikuwa tunawapa hata mawasiliano ili tuweze kuwasiliana. Usomaji wa vitabu ni changamoto, lakini bado kuna watu bado wanasoma vitabu. Kuna watu wanasoma vitabu na unakutana naye anasema ananukuu kitabu, na ndicho kilichotusukuma sisi tugawe vitabu. Upatikanaji pia wa vitabu ni changamoto. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuwasaidia vitabu vipatikane. Kitabu kinaweza kutembea peke yake kwa mwendo mrefu kuliko hata mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kitabu hicho kama asipokimaliza mmoja, mwingine atakisoma atakimaliza. Kwa hiyo tunaamini kwamba vitabu vitasomwa na watu wataelimika na kutiwa moyo ili waweze kuendelea kufurahia maisha yao hapa duniani. Tunapambana na sisi kama viongozi wa kidini kurejesha amani katikati ya jamii yetu ili jamii iishi kwa amani.
Mazoezi ni kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Mungu ameumba mwili huu ili viungo vikue. Unapofanya mazoezi, viungo vinatanuka, vinaongezeka. Hata kama ulikuwa huli chakula, unakuta hamu ya kula inakuja. Kwa watu ambao wameenda umri mkubwa kidogo, mazoezi yanasaidia hata viungo vinakuwa vizuri. Kwa natia moyo wa Tanzania wote, vijana, tusikae tu, fanyeni mazoezi. Na vitabu hivi vya neno la Mungu vinawafanya mabadiliko ya maisha yao, maisha yao ya kiroho, kama ni ya kiuchumi, ya kiafya, yanabadilika. Na zoezi hili limeleta hamasa kwa wananchi pia kusoma neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu tunakuwa na amani, familia zinakuwa na amani, vijana wanakuwa na amani, hata serikali yetu inakuwa na amani. Kwa hiyo vitabu vina mchango mkubwa sana kwa Watanzania. Kusoma vitabu vya kiroho vinasaidia. Tusome vitabu, tununue vitabu ambavyo vinasaidia maisha ya kiroho.